Katika maisha kuna F4 ni lazima mwanadamu azikimbilie. F4. F ya kwanza na muhimu zaidi ni F ya fear of Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa na taqwa. Fear, F of fear of Allah. Na wanasema rasul hikmat min khashyatillahi, the fear of the peak of wisdom is the fear of Allah. Kiingereza. But at the end of the day we una F ya fear, yani unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini F ya pili ni freedom. Freedom kwamba wewe una uhuru, yani sasa umeelimika kiasi ya kwamba una uhuru wa kuishi maisha yako bila ya kutegemea watu wengine. Una uhuru wa kuifahamu dini yako, una uhuru wa kujitegemea kiuchumi, una uhuru wa kuingiliana na jamii, una uhuru wa kutekeleza malengo yako katika maisha. F of freedom. F ya tatu ni financial dependency. Finance, yani uhuru wa kiuchumi, yani kujitegemea. Sheikh atanirekebisha, lakini kuna hadithi moja inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku akiomba mambo mawili yasimfike, yani yasimvae wala yasimkaribie, Uvivu na umaskini. Uvivu na umaskini. Sasa ikiwa jamii zetu zitakuwa zimejaa uvivu, jamii zetu imejaa umaskini, nani atamsaidia nani? Nani atamsaidia nani? Inakuwa taklifu hata mkitaka kufanya maendeleo, hata mkitaka kufanya mabadiliko, hata mkitaka kujenga, hata mkitaka kupanua markazi zenu, inakuwa taklifu, inakuwa shida sana, kwa sababu umaskini umejaa. Lakini ikiwa ni jamii ambayo kila mmoja ana bidii ya kujijenga kiuchumi, na siku moja tukiamua watu 100, kila mmoja atoe 100,000, kila mmoja atoe 100,000, watu 100 ni milioni ngapi hizo? Milioni 10 kwa saa moja labda peke yake, kwa sababu watu wanao uwezo. Lakini ikiwa watu hawana uwezo, hata ukawaita kutoa shilingi 100 100 inakuwa taklifu, si ndio? Inakuwa taklifu. Kwa hivyo F ya tatu ambayo ilmu mara nyingi ni lazima iwe itasaidia jamii ipate, yani ikuze, ni finances, yani kuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi, tegemea kiuchumi. Na F ya mwisho ni kujulikana katika njia nzuri, njia inayofaa. Unaona vijana wetu wanavyopigana na mabinti zetu wanavyopigana na maselfie na mafacebook na matwitter na YouTube na TikTok na nini. What do you think they want? Wataka nini? Being famous, kujulikana, celebrity. Kwa mimi nataka kuwa maarufu. Maarufu kwa kitu gani? Kwa njia gani? Kwa aina gani? Kwa hivyo F ya mwisho ni F ya being famous, yani kuwa na umaarufu ambao una kheri ndani yake, sio umaarufu ambao unajengwa katika shari. Hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinaleta hasara badala ya kuleta faida katika jamii yetu. Kwa hivyo nimesema K, knowledge, taalim; A, attitude; S, skills, kuwa na ufahamu, kuwa na ujuzi, kujifunza. Ile ilmu iwe inatufunza jinsi ya kufanya ukulima bora, jinsi ya kufanya biashara bora, jinsi ya kufanya da'wa bora, jinsi ya kuzungumza katika njia bora, jinsi ya kuelimishana kibora, jinsi ya kuwa mwalimu bora, jinsi ya kuwa baba bora, jinsi ya kuwa mama bora na kadhalika, ili kusudi tuwe ni jamii ambayo we are an informed society. We are an informed community. Sisi ni jamii ambayo tuna ufahamu wa hali ya juu. Hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Tunafanya mambo ili kusudi kukamilisha. H katika neno letu la cash. Habit, yani zile tabia ndogo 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 za kila siku. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa profesa. Kuna mtafiti mmoja kutoka Afrika Kusini aliambiwa Kenya wasomi wengi watoka Nyanza, walimu wengi wa vyuo vikuu, maprofesa hawa watoka Nyanza, hususan katika kijiji kimoja kinaitwa Kajole. Sasa huyu msomi akasafiri kwenda kutafuta na kujua ni kitu gani kinafanya wasomi wengi watoke katika kile kijiji. Akifika akauliza, Nasikia hapa nyinyi mmezaa maprofesa wengi sana. Yule mama mzee aliyemuuliza akamwambia, hapa kila anayezaliwa yuazaliwa mtoto kama mtoto anapozaliwa kwa ile kwingine popote. Everybody is born a baby. Kila mtu anazaliwa kama mtoto, mtoto mchanga. Ni yale anayoyafanya anafanyiwa kutokea anapozaliwa mpaka anapokamilika, ndio aidha yatamfanya awe profesa, awe ustadh, awe alim, awe dereva, awe mechanic. Yani hakuna anayezaliwa alim, hakuna anayezaliwa profesa, hakuna anayezaliwa rubani. Kila mtu huzaliwa mtoto mdogo mchanga, hawezi kufanya lolote, lakini yale yanayompitia kuanzia anapozaliwa mpaka anapokamilika kuwa mtu mzima, yale ndio yanamfanya aidha awe daktari, awe imamu, awe mwalimu wa madrasa, awe mwalimu wa skuli, awe rubani, awe muhandisi. Hakuna anayezaliwa akiwa tayari amekamilika. Kila mtu anazaliwa na uwezo, lao utapatilizwa na utaweza kuongozwa, na baadaye anakuwa. Jana alikuwa mtoto mchanga, hajui kusoma wala kuandika, leo amekuwa hafidhul Quran, anajua Qurani yote kwa moyo. Jana hajui neno moja, mtoto mchanga. Jana amezaliwa ni mtoto mchanga mdogo, anatembea mtaani. Leo amekuwa daktari mkubwa wa moyo. Jana alikuwa ni mtoto mdogo, msichana mdogo hapa tukimuona akitembea tembea, leo amekuwa mkubwa, muhandisi, injinia mkubwa sana. Sasa ilmu kazi yake ni kutusaidia sisi kujenga zile tabia, habits, ili kusudi tuwe tukikua tunakuwa tukiwa watu bora zaidi. Ndugu zangu, mimi nikisomesha kule chuo kikuu huambia wanafunzi wangu kuwa mzee ni lazima utakuwa, lakini kuzeeka si lazima. Kuwa mzee hauna budi utakuwa mzee, lakini kuzeeka si lazima. Lakini hata ukizeeka ni sawa, hiyo ni maumbile ya kibinadamu. Lakini ukiwa mzee ukazeeka alafu ukawa stupid, hiyo ni mbaya sana. We mtu mzima wa miaka 60 alafu haujui kitu, hujasoma kitu, we you are stupid, hiyo ni very bad, si ndio? Mbaya sana. Ni sawa ukimwita mtoto wa miaka 5 6 stupid, bado yakuwa, bado yasoma, bado. Lakini wewe umefika 50, 60, yani hata darasani hukwenda, hata redio hukusikia, hata darsa, hata CD hukununua. Yani I mean, ni kitu gani kilifanyika mpaka ukawa nje ya elimu kabisa, haujui kitu, stupid? Sasa hiyo ni mbaya. Lakini mbaya zaidi ni kwamba wewe ni mzee, you are old, kisha wewe ni stupid, kisha wewe ni fukara. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama utu uzima wa ufukara. Yaani ukiwa kijana, ukiwa maskini, watu wataelewa wewe bado kijana, bado wafanya kazi kwa bidii, si ndio? Lakini wewe fikiria sasa, umefika 50, 60 na bado mifuko ina tundu, hauna hata ndururu. Ukashikwa na kitu tu cha usi, hiyo Panadol hununui. Problem, si ndio? Sasa bad, lazima ujiulize itafikaje level hiyo, stage hiyo, na wewe ujikute katika hali kama hiyo. Hiyo pengine inaweza kuwa sawa. Wewe kwanza, wacha niseme Kiingereza alafu tatuze. You are old, wewe mtu mzima. Kisha you are stupid, haujui chochote, umekataa kujua. Kisha wewe you are fukara, hauna tandururu. Kisha kila maradhi unayo wewe. Tizama utu uzima utakavyokuwa mzito. Alafu ya tano, wewe ni mtu mzima, kisha you are stupid, kisha ni fukara, kisha ni mgonjwa, alafu kisha sura zako mbaya. Sijaona mtu mzima handsome mimi. Sawa sawa, wewe ukifika umri fulani huwa ukipigwa kofi ulia kabla hujapigwa kofi. Wakati umepita, si ndio? Jua limekutwa. Kwa hivyo elimu lazima iwe itampatia yule anayesoma framework ya kwamba ya kumuonyesha kwamba yale unayoyafanya leo yataathiri kesho yako. Jana isikusumbue. Jana ni historia, imepita, hatuwezi kuirekebisha.
Na kesho iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo tunayo sisi. Sasa yale tutakayoyafanya leo yatajenga kesho, na huenda ikashaliki ya jana. Ikiwa leo utaitupa, usiitumie na kuifanyia kazi vizuri, basi kesho yake itakuwa si kesho ya maana, itakuwa ni kesho yenye kuhuzunisha. Kwa hivyo elimu H ni lazima iwe inajenga zile habit, zile tabia nzuri ambazo kila usubuhi ukiamka unajihisi kwamba wewe leo ni mtu bora zaidi kuliko vile ulivyokuwa jana. Unakuwa na motisha ya kukusukuma kuendelea mbele kimaisha, hata kama mambo yamekuwa ni magumu hapa na pale, lakini unasema mbele ya Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ilmu kuwa ilmu iliyo bora ni lazima itupe sisi fursa ya kutimiza hadafu 10. Itupe sisi fursa ya kutimiza hadafu 10, objectives 10, shabaha 10. Yani ile ilmu iwe inatusaidia sisi kutekeleza shabaha zetu za kimaisha 10, objectives zetu za kimaisha 10, malengo yetu ya kimaisha 10, ambayo ndiyo malengo ya sisi kuwa vile tulivyo hivi leo. Hadafu ya kwanza kwa elimu kuwa elimu na itimize malengo yake ya kielimu, ni lazima kwanza ikuwezeshe wewe kumjua yule aliyekuumba nani. Na nikizieleza hizi hadaf, sisi kama wazazi tujaribu kutathmini, je, maskuli yetu inafanya kazi kama hiyo? Je, elimu yetu ambayo watoto wetu wanapata leo inatekeleza hizo hadaf? Na je, inafikia malengo kama haya? Na ikiwa hayafikii, ni vipi tutafanya ili kusudi yatekeleze malengo kama hayo, yatimie malengo kama hayo? Kwa sababu kufanya jambo bila ya lengo, basi huwa halina maana lile jambo. The purpose of living is living a purposeful life. Kwamba kuishi kwa maana ni kuishi maisha yenye maana. Kuishi kimaana ni kuishi maisha yenye maana. Na maisha yenye maana ni maisha ambayo yamejengwa kwa hadaf. Kwamba wewe unajua kila nikifika umri fulani, kila nikifika kiwango fulani, na mambo yangu yatakuwa katika njia fulani. Nitakuwa siko nyuma, naenda kulingana na hadaf za kimaisha, naenda katika zile taratibu na ratba ambazo zimejengwa katika kimaisha. Hadafu ya kwanza nimesema lazima ituwezeshe sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba vyovyote inavyokuwa elimu ambayo haikusaidii kumuelewa, kumfahamu, kumtambua na kutumia njia alizozileta ili kusudi kuboresha maisha yako, basi hiyo sio elimu ambayo mimi na wewe yatakikana tuipate. Hadafu ya pili, elimu kuwa ilmu kwa Muislamu, na haswa katika hii karne yetu ya leo, ni lazima iwe itakujengea maisha yako katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mienendo yako ya kimaisha yatajengeka katika ile ilmu, itakusaidia kuyajenga ile mienendo yako katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadafu ya tatu, elimu lazima ikusaidie katika kutekeleza jukumu lako la kimsingi. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, sikuwaumba majini na binadamu ila kwa sababu ya kuniabudu. Kwa hivyo unakuta kwamba ile hadafu ya tatu kwamba ushamjua Mwenyezi Mungu na ushajua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tatu sasa utayatumia kivipi katika kutekeleza zile ibada zako, katika kuyakuza yale maisha yako. Ya nne, ikujulishe na ikuwezeshe kuishi vyema na binadamu wenzako. Uwe na heshima na wakubwa zako, na uwe unaonea huruma wadogo zako, na uwe yani zile tabia zako ziwe ndio dawa kubwa sana ya kuvutia watu waingie katika dini ya Bwana, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadafu ya tano, ni lazima ilmu iwe inakufanya unaheshimu viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unavihifadhi.
Iwe wewe unajua kwamba mwanadamu sicho kiumbe peke yake katika ulimwengu, kuna viumbe vingine, kuna miti, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna na kadhalika. Wewe kama mwanadamu utaplay role gani katika kuhakikisha hawa nao wamekuwa na wamesalimika katika madhara ya vitendo vya binadamu? Ya sita, ilmu haiwi ilmu mpaka iwe itakuwezesha wewe kuishi kulingana na mabadiliko ya kiulimwengu. Lazima uwe relevant, uwe relevant na maisha ya leo. Na maisha ya leo yana relevance gani? Wanasema karne ya 21 ina C5, na ilmu ya karne ya 21 lazima itekeleze C5, C5. C ya kwanza, karne ya 21 elimu yake ni lazima ikuwezeshe kutahiri ulimi wako, ujue jinsi ya kuutumia ulimi wako, kwa sababu nje huko maisha yamekuwa ni maisha ya kunasihiana. Kila mmoja anamnasihi mwingine kufanya jambo moja ama lingine. Kila biashara ina nasaha zake. Ukipeleka gari au ukitembea katika mabarabara, ma billboard makubwa makubwa. Ukifungua vipindi vya television, nasaha ya kununua sabuni, nasaha ya kununua mafuta, nasaha ya kwenda skuli fulani, nasaha. Kila kitu ni communication. Communication. Sasa katika karne ya 21, C ya communication, kwamba ni lazima tujijenge katika mienendo ya kuweza ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawaidhati alhasana, kwamba ile uwezo wa kuutumia ulimi wako uwe ni chombo muhimu sana cha kukuza maisha yako na kusaidia wengine kukuza maisha yao. Communication. Wanasema open your mouth and I will tell you the kind of a person you are. Fungua mdomo wako na nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu unachokizungumza kinauambia ulimwengu wewe ni mtu wa aina gani. Yale mazungumzo yako yanauambia ulimwengu wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo kuwa na hadhari ya lile linalotoka katika kinywa chako, kwa sababu kinawaambia ulimwengu mzima wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo C ya communication. C ya pili ya karne ya 21 ni C ya creativity. Creativity kumaanisha kwamba ubunifu. Ubunifu, kwa sababu kila mmoja analeta mambo mapya. Kwa hivyo na wewe lazima ulete mambo mapya, ukuze mambo mapya. Hauwezi kuwa yule yule kila wakati. Muhimu sana kuleta mambo mapya. Creativity. C ya tatu, collaboration. Collaboration. Hauwezi, unajua hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kitu kinachoitwa ubinafsi, kuwa selfish. Ubinafsi. Ubinafsi. Ukipiga kofi na hichi kidole kidogo kimoja hichi, sauti haiendi mbali, inabaki tu hapa, unaisikiza we mwenyewe tu. Lakini ukipata sahibi yako, msomi mwenzako, rafiki yako, ndugu yako, sasa mmekuwa wawili, sauti inaongezeka. Ukipata na watatu, sauti inaongezeka. Ukipata na nne, ukiwa watano, basi sauti inazidi kuwa kubwa. Hii ni C ya collaboration, yani unajenga team ambayo itakusukuma katika yale unayotaka yafanyike katika ulimwengu. C ya nne, si ndio? Nimesema C ya kwanza ni ya communication, C ya pili ni ya creativity, C ya tatu ni ya collaboration, kufanya kazi pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. C ya nne ni C ya consistency. Ukianza jambo usikubali kitu chochote kuja katikati yako na kulikamilisha lile jambo. Ni lazima ufanye kila kinachowezekana mpaka ulikamilishe hilo jambo. Consistency, kwa sababu njia inayopitwa kila siku haimei nyasi. Hata katika malezi, shekhe wangu amesema hapa kwamba usichoke kunasihi watoto wako. Kama ni mwalimu, usichoke kunasihi wanafunzi wako. Kama ni mzee wa nyumba, usichoke kunasihi mkeo, usimkose kumnasihi mumeo, usikose kumnasihi. Yani tumia the power of the word, wanasema Yani nguvu za neno zuri, neno zuri. Usidharau neno zuri, hata kama halitosikilizwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, yule mtu atakereka, ajiulize kwa nini analirudia kila siku, labda kuna faida ndani yake na atalisikiza. Kwa hivyo consistency. Na C ya mwisho ni C ya connection. Connection, yani wanasema katika ilmu ijtimaia kwamba your network is your net worth. Mwanadamu anakuwa kulingana na watu anaowajua. Mwanadamu anakuwa kulingana na watu unaowajua. Hauwezi kuwa tajiri kama rafiki zako wote ni maskini. Unaweza kuwa tajiri kama watakupa nini? Hata ukawaita harambee watatoa nini? You get my point? Kwa hivyo balance ya connection kumaanisha kwamba ulimwengu wa sasa kumekuwa na hatari ya security. Basi fanya bidii ujue mtu katika idara ya usalama, angalau kukiwa na shida waweza piga simu. Ulimwengu wa sasa maradhi sampuli sampuli. Kuwa na mtu ni daktari wamjua, angalau hatakwambia uweke deposit, atakutibu kisha utamlipa baadaye. Ulimwengu wa sasa ilmu zimebadilika, utataka msaada wa mtoto wako uende chuo kikuu, jua mtu katika elimu ili angalau utamuuliza, je, mwanangu amemaliza form 4 nifanye nini tena? Scholarship itapatikana wapi? Nimzungumze na nani? Ulimwengu wa leo watu lazima wakuwe kiuchumi, mambo yamebadilika, biashara zabadilika, pwani hakuna tena isi, samaki wamekwisha, ukulima haufanyiki tena, mvua hakuna, uchumi unabadilika saizi, mambo yanabadilika, biashara zinabadilika, watu hawafungui tena maduka na wholesale, watu wanauza katika online sasa. Mambo yanabadilika sasa, na wewe lazima inakuwa na msingi kwamba ule unayemjua ndiye unayekuwa. Wanasema birds of the same feather flock together, ndiwa huruka na ndiwa, nyuni asema Ustaz, lugha noni haivae noni, si ndio? Kwa hivyo huwezi kumwona ndiwa akiruka na mwewe. Hawezi kumwona ostrich akiruka na mwewe. Kila mtu anakwenda kulingana na mtu wake. Kwa hivyo inakuwa si ya connection. Jaribu kujitafutia, yani jijengee muamala, jijengee network ambayo unajua hii network, mimi nina rafiki 10 hapa, nina rafiki 20, mmoja anaweza kunisaidia katika mambo ya elimu, mmoja atanisaidia katika mambo ya uchumi, angalau nikiamka asubuhi hakuna chai nyumbani. Wajua, ikiwa wewe katika simu yako watu unawajua wote ni wale unawapelekea M-Pesa, wewe ukitaka M-Pesa utamuuliza nani? Kwa hivyo inakuwa ni very muhimu, ni muhimu sana kwamba tuangalie. Mashekhe wetu wamefika, inshallah tutasimamia hapa, na nataka kusimama kwa huu msemo mmoja. Wanasema if you refuse, nitasema Kiingereza alafu nitatafsiri. If you refuse to drink from the fountain of knowledge, you die of thirst in the desert of ignorance. Yani ukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Nitarudia. Ukikataa kunywa kutoka mfereji wa elimu, utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If you refuse to drink from the fountain of knowledge, you die of thirst in the desert of ignorance. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.